Wabobezi. Free Talk.
Kwa kweli bwana, shetani anawatumia vibaya sana wasanii, sio wote.
Sio wote, ila asilimia kubwa.
Mungu anakupa nafasi kubwa kwa maombi yako sasa, na wakati unatafuta unakuwa karibu sana na watumishi wa Mungu, mchungaji fulani, mchungaji fulani, mchungaji fulani, ndio watu wako wa karibu.
Sawa sana. Niombee, niombee, niombee. Sawa
Umefanikiwa, umekuwa mtu maarufu, aidha kwenye mziki, kwenye movie na mambo mengine.
sawa. Sawa.
Kuna namna sasa wewe ule ustar, ule umaarufu, unaitwa kufulani zile kelele zinakufanya uone kwamba wewe ni special.
Unakuita kila mahali huko, mlevi, mlevi, mlevi. Mimi ni special. Special sana. Yaani hakuna kama mimi.
Hakuna kama mimi.
Nikilala tu hivi kidogo nashangaa fulani anakuja anambia niko busy.
Alafu huo special unakufanya kwamba unaona kwamba yani nina mambo mengi, kwa hiyo swala la Mungu sawa yupo, lakini nina vitu vingi vya kufanya.
Niko busy. Subsidiary. Vitu vingi vya kufanya.
Muda wa kusema naenda kukaa kanisani, sijui nini, fanye hivi fanye hivi.
Napigiwa simu nyingi hapa, mara ni hao wanataka nifanye nao kazi. Yaani watu ni wengi sana, niko busy.
Sasa ukiniambia tena sijui saa 10 nataka niende msikitini sijui nini, yani unaona vitu havikai.
Sijui niende kanisani. Shetani hapo anakuta kama
Ndiko tulikofikia huko.
Ndio anawaza hivi. Yaani kuna watu wananiitaga mimi, yani pasina taarifa,
Wewe baba, si ulianza vizuri kabisa. Ulianza vizuri mpaka nikasema huyu sio wangu huyu.
mpaka nikasema huyu sio wangu.
Huyu sina muamala na yeye.
Kabisa, sina kabisa.
Umefikia huko. Mimi sina iana, mimi saa yote ile niarike tu.
Sasa shetani anapokuja sasa, akishaona wewe umeshakuwa umeshamtengenezea mazingira hayo, anapokuja anaanza kukuambia sikiliza,
Anakuja kwanza anakupangia mikakati yake.
mikakati yake sasa, sikiliza, kumaintain huu maarufu inahitaji vitu vingi.
Lakini kiungo pekee ni kiburi.
Kuwa na kiburi.
Kiburi.
Tena anasema kibri.
Asemi kiburi, asema kiburi.
Kuwa na kiburi.
Kiburi ndio kitakufanya hawa wengine wakuheshimu, wakuogope.
Usiwe unapatikana patikana, kuwa available. Unaona? Moja kati ya sifa ya pesa, umesoma mambo ya money. Money should be scarcity. Yaani isiwe inapatikana patikana ndio inakuwa na thamani.
Wewe unapatikanaje kila saa?
Wewe kila saa umekupigia mtu hapa unaenda kucheza mpira, mpira tena umeshaenda kupiga mazoezi.
Oh,
Mara mama mzazi kakuita eti njoo nikuone, umeshaenda.
umeenda.
Kuwa na kiburi.
Wewe unaga dharura? Lazima uwe na dharura. Oh, sijui kuna shehe kakuita, sijui kuna nini, kuna watoto yatima wanatakiwa kafanyia nini, kuna maulidi kule.
Tayari ushajikimbiza. Maulidi. Wewe umeshakimbilia maulidi.
Ushakimbia. Wewe unaga dharura?
Alafu kuna mambo mengine waachie hao. Sasa hivi wewe fanya mambo klasiki na wengine.
Tofauti.
Ndio maana ya msanii.
Alafu sio lazima usalimie kila mtu.
Wewe wale waliokuwa wanasalimia shikamoo kaka. Wewe bro, mambo vipi imetosha.
Wewe una hela. Alafu kitu kingine, sikiliza, usijichanganye na watu.
Wewe kaki vyako vyako.
Oh, wewe kuna msiba umetokea kwenye nzengo, unataka kujichanganya.
Umeshaenda.
Wale wanatakiwa waje walipe wakuone kwenye show, sio kwenye misiba.
Sasa hapo unaona unaanza naye kiburi sasa.
Unaanza hata mimi kiburi.
Unaanza inatokea msiba, unaona mimi kujichanganya na watu, mimi siwezi kujichanganya na watu tena kwenye mnani.
Anatakiwa kuja kuniona mimi kwa kiingilio.
Sasa nataka waje wanione mimi hapa sasa hivi. Na unaanza kulambalamba na mamidomo.
Kwa kiingilio.
Amekufa nani? Wasanii.
Ila Mungu ana kazi.
Wasanii. Wasanii. Sasa hapo shetani ndio anakutengenezea hizo kodi. Babana chimfufu labda midomo, umeona mpaka hapo.
Sasa
Vidole vile kama havina nguvu.
yani wewe mtu fulani hivi, yani ukitembea usikanyage mguu wote hivi, kanyagia huku kama kwato ya ng'ombe, mguu hivi yani.
Mayai, mayai. Usikanyage mguu wote.
Shetani ndo anapenda haya mambo. Chimbo lolote litakalofunguliwa la starehe, timba pale.
Timba pale. Pale usionekane kwamba wewe haupo.
Uende.
Nenda.
Wewe nenda pale, watakujuaje mjini hapa?
Alafu unatakiwa kitu kingine kama msanii, usiwe na mwanamke mmoja.
Kama ni wa kiume sasa.
Kama wa kiume, usiwe na mwanamke mmoja. Tafuta wanawake, yani uwe na kundi la wanawake.
Sifa ya msanii kabisa ambaye ni msanii lazima awe na kundi, kijiji.
Kundi la wanawake.
Wanakulilia wote hao. Akifanya hivi moja wangu, mwingine analia bandama, mwingine figo, mwingine goti, hivyo.
Achana na kujali kuhusu maradhi. Maradhi nini we brandi?
Kwanza wasanii wengi hawapati. Wewe si brandi.
Wapate we brandi bana wewe.
Unaanza naye kuoe wasanii nani wa dada ni kibao
Unaanza kuingia huko. Anakufuata. Ulikuwa mzuri mwanzo, anakwambia sasa sikiliza.
sana. Kama ni wa kike
Unavaaje nguo ndefu?
Unavaa nguo ya namna hiyo.
Wewe msanii kabisa unavaa nguo ndefu mpaka huko.
Vaa ya hapa.
Yaani kama ya huku
Wewe unatakiwa kama ni juu Inaishia hapa.
sketi ya inaanzia hapa inaishia hapa.
Huku waachie hawa wafansi wako wakuone. Mafansi wanatakiwa kuona kitovu chako kina kipini. Sasa wewe umechora tattoo mgongoni.
Wataionaje?
Wataionaje ukivaa nguo refu?
Waachie mgongo wazi.
Waachie mgongo wazi. Huku vaa kamkanda tu kanaishia hapa.
Toboa toboa huku, toboa kwenye toboa mpaka kwenye macho huko, toboa.
huku,
Ulimi pasua katikati. Ukifanya hivi zinakuja ndimi mbili kama za nyoka.
Halafu ili uwe msanii mzuri, hizi tattoo usichore sehemu ambayo mtu ataangalia mara moja. Chora sehemu ambayo mtu akiangalia anaangalia anaangalia tena. Chora kwenye paja hapa. Ili ukivaa nguo iwe fupi huku.
Chora kifuani
hapa. Chora hata limamba limekaa hivi.
Ehe. Chora hata kijiwe cha kahawa kimekaa hapa, tunakunywa kahawa hapa.
Na kama ni mwanaume anakuambia sasa sikiliza, itafika kipindi utatakiwa kukaa na wasanii wakubwa.
Kifua wazi.
Nenda gym, kajaze body, anza kunywa na pombe. Unakunywa pombe gani? Usinywe bia.
Sigara zile nyembamba hizo hazitakiwi, japo yale makubwa inalingana na mpini wa jembe. Hayo Masigareti yale.
Masigareti. Kunywa hayo ya kijasusi hayo.
Masigareti vuta. Halafu utakiwa kwenda na akili yako timamu. Enda studio unataka kwenda kuimba tena kitu. Wenzako wanazimua.
Kuna kitu kinaitwa bangi. Sasa hapo ndio naenda kukuua kabisa. Ukiwa brand lazima uvute bangi.
Hey!
Puliza moshi, jifungie sehemu. Unajua bangi ukiivuta hadharani ndio unagombana na serikali. Lakini ukiingia chumbani kwako, ukaingia ndani ya choo kule, au kwenye ukavutia huko, serikali itajua wapi?
Ingia hata kwenye pipa dustbin, Inajua saa ngapi? Toka humo umeiva.
Haiwezi kujua. Nenda kwenye choo.
Halafu sikiliza, bangi zingine zote hizi hamna lolote. Nenda ulikokola pale Arusha, ulikokola pale Ngaramtoni kwa hivi kule Mlinga Mlinga sekondari huko.
Huko chini chini huko.
Nenda katafute bangi kule, inakuwa mbichi mbichi hivi bado inanatanata hiyo.
Wakati wanakausha, wewe anza kukamua na kunywa maji yake.
Ukivuta
Unakunywa kama supu. Huo ndio usanii sasa.
Hiyo ukishavuta hiyo, unaanza kumwona meneja wako kama mtoto anampangia, huyo anaanza kupangia.
Hiyo unaweza ukatukana mtu yoyote yule asikufanye kitu.
Umesajiliwa kwenye record label kubwa nini hapo muda huu
Anaanza kuambia sasa, sikiliza nikupe plani nyingine. Hapa sasa hivi hapa wewe uko humu ndani. Show zote zile ukienda kwenda kupelekea kwenye show kule wanataka kwa jina la record label au wanakuita wewe.
Wananiita mimi.
Sasa inakuwaje unaanza kuendelea bado kukaa kwenye record label wakati unaweza kuwa independent?
Ukajitegemea
Ukajitegemea hizi hela zote ukawa unavuna wewe. Anzisha vizogo mule.
ili uweze kuvunja mkataba, utoke, ujitegemee.
Utoke. Si ndio?
Baada ya hapo sasa anakuja anakuambia, sasa sikiliza. Unajitegemea sasa hivi, wewe bado ni mkubwa. Kuwa na kiburi mpaka kwenye media.
Ndio, kuita kwenye interview.
Unapoitwa kwenye interview, jibu unavyojisikia.
Maswali mengine sio lazima eti.
Jibu unavyojisikia. Lingine sema sijibu, lingine zima mic, nyanyuka ondoka.
Unaitwa kwa wabobezi kama hapa tumekaa tunakuuliza bana, vipi bana wewe usanii?
Tunakuhoji. Hilo siwezi kulijibu.
Wewe kaza kabisa tena, mwangalie mtu au nyanyuka kabisa, tupa na mic.
Tupa na mic. Kwa hiyo unakuwa na kiburi, unagombana na media zote.
Unavuruga kule, unavuruga KCFM, unaitwa RFA, unavuruga pia, umeitwa unavuruga.
Unakuja RFA unavuruga, unaenda Star TV unavuruga. Wote uelewani nao, media zote. Anakwambia wewe si una YouTube channel?
Wewe mtu mkubwa, post YouTube.
Wewe weka YouTube kule.
Baadaye ukishaposti kule mambo anaanza kudrop, huyu ana kiburi na nini.
Unakuwa usikiki, yani ndani ya miezi 6 7 hausikiki.
Unakuwa
Alafu anakaa yeye sijui tulikosea wapi hapa. Ila na wewe leo kiburi changu mimi nilikupa kipimo nikakuwekea. Fikisha kiburi hapa. Wewe ukazidisha hadi huku.
Ulizidi.
Hicho kingine sio cha kwangu.
Alafu mimi nilikwambia unywe pombe kwa ajili unapokuwa unakaa na magangster wenzio. Sasa wewe unakunywa pombe mpaka unafikia hatua akili yako haiwezi tena kufikiria kutunga nyimbo.
Unaamka tu asubuhi unakunywa pombe.
Unakunywa pombe. Mimi sikusema hayo.
Mimi sikusema hayo.
Sasa inafika kipindi unajikuta sasa umepoteza kila kitu, mashabiki zako, karia yako wenyewe, umekuwa ni mlevi, madawa ya kulevya unatumia, bangi unavuta, mapombe, wanawake, na wakati mwingine hata wanawake wenyewe unashindwa, una hela.
Umepoteza kila kitu, umepoteza heshima mtaani, umepoteza. Si ndio? Sawa. Si ndio? Saa hiyo wameshakukacha. Mtu anakujaje?
Wanawake wanataka hela, ukienda kwenye makumbi ya starehe una, kwenye viwanja vyote watu hawakuoni.
Huna. Hata kama wanakuona huyu hapa wanaona vipi? Wanaona watu wengine sura mpya.
Watu wakiingia Instagram wanaangalia posti ya mwisho uliposti karibia miaka 3 iliyopita. Huyu siku hizi yuko wapi?
Sasa unaanza kukonda ovyo ovyo.
Unaanza kukonda ovyo ovyo, depression, shetani anakuja, za siku.
Naona unaendelea na mpigiko.
Ndio mjue.
Mungu yupo.
Eh.
Oh,
Unaleta mambo eti mara oh, unaramba lips sasa hivi mbona uzirambi zimepauka?
Ramba mdomo uishe.
Ramba tena.
Kwambia, sisi tulikuja kwenye hii dunia kumchallenge Mungu.
Eh.
Ukajaa kwenye mfumo.
Si ndio?
Unaishije sasa hivi? Madawa yameshakubeba. Nenda zoba huko, sijui zoba huko.
Unakunywa mpaka pombe za buku mbili mbili.
Wabobezi.